Je, kijana Feisal Salum Abdallah aendelee kubaki ama kuitumikia timu yake ya Yanga au alikuwa sahihi kuhitaji kuvunja mkataba na timu yake ya Yanga? Hakuishia hapo, kijana Feisal pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania wa visiwani na bara pia, mmekuwa mchango mkubwa sana kwenye kusapoti kipaji changu, kwani mimi pia nimekuwa ni kijana ambaye nina nidhamu ndani na nje ya uwanja pia. Hii leo nimeamua kuweka wazi, nahitaji msaada, kwani nimechoka kuona mama yangu akitoa machozi mbele ya viongozi wa TFF. Pale mtu ambapo anahitaji kutimiza malengo yake, basi inatakiwa kuwa hivyo, na mtu akiamua kufanya jambo ama maamuzi, usijiulize ameamua kwa sababu gani, anakuwa na akili timamu.